Hii ndio picha iliyonaswa na mpiga picha wetu akiwa kwenye helikopta, ikionyesha meli hiyo ikilipuliwa na hatimaye kuzamishwa. Shughuli iliyotekelezwa na wanajeshi yapata kilomita 33 kutoka ufuoni Mombasa. Meli hii kwa jina MV Al Nur ilinaswa mapema mwezi uliopita ikiwa na kilogramu 373.8 ya mihadarati aina ya heroin yenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Kilo 3 zilichukuliwa kufanyiwa uchunguzi kwenye maabara na matokeo yakathibitisha kuwa ilikuwa heroin. Watu 12 waliokuwa kwenye meli hiyo walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Rais alitoa agizo hapo jana la kuharibiwa kwa meli hii.
Sisi ile meli ambayo ilishikwa pamoja na ile madawa ambayo ilishikwa, kesho tutaenda kule kwa baharini, hiyo meli tuitoboe irudi chini na hiyo takataka yake yote, na wale wengine wote ambao wanafikiria watapitia hiyo barabara wajue ya kwamba hiyo ndio itakuwa dawa. Sisi hatutaki kujua meli ni ya nani.
Meli yenyewe imekuwa chini ya ulinzi mkali tangu kunaswa kabla ya kuharibiwa kwake leo. Leo mihadarati hiyo ilipakiwa kwenye meli tayari kuharibiwa. Wanajeshi waliipeleka meli hii hadi baharini umbali wa kilomita 33 na mara ikalipuliwa. Mlipuko ukasikika, moto mkubwa ukawaka na moshi ukafuka. Rais alisema kuwa kuharibiwa kwa meli hii ni onyo kubwa kwa wanaolangua dawa za kulevya kuwa Kenya haitavumilia uovu huu ambao umeharibu vijana nchini. Awali, jaji wa mahakama kuu Maureen Odero katika mahakama ya Mombasa mapema alidinda kutoa uamuzi wa kuzuia kuharibiwa kwa meli hii, akishikilia uamuzi wa awali wa hakimu mkuu Maxwell Gicheru wa kuharibu dawa hizi. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.